Kuhusu matamasha za festival, nazifanyaga, nishafanya nyingi. Inategemea tu nikihitajika na mimi niweke ninachokihitaji, tukielewana hamna tatizo.
Hawajawahi kuapproach mpaka sasa hivi labda?
Nani wale wani approach? Naweza nikasema hapana. Hapana. No, sasa sikiliza, si nani. Billnass alinicheck bwana, nisiseme uongo. Kuhusu Nandy Festival Nenga alinicheck, lakini program kwamba nilikuwa tayari na show nyingine. Unajua mimi niko hivi. Mimi huwa nakuwa na booking. Unajua kama mfano sasa hivi tuko Oktoba, lakini mimi na show nyingine za Disemba watu washanichukua. Kwa mara nyingi ukitaka kunichukua mimi show za ghafla na kwa kidogo ngumu. Unaelewa? Kwa hiyo hata kama mtu anaitaka, sio kwamba nimekaa leo Alhamisi, bro, tunakuhitaji Jumamosi kwenye Nandy Festival. Unakuta labda mimi na kazi tayari la wiki na wiki inayokuja tayari nina shows. Nenga alinicheck lakini nilikuwa tayari na kazi, lakini familia wakinicheck si kwamba niko free, nafikiri hamna tatizo kwa sababu mimi niko vizuri na wasanii wote, tunaongea vizuri na wasanii wote ni wanangu. Yeah. Nashukuru sana. Kwa sababu ndo tunaipambania huu muziki, nafikiri album itoke tuone mwakani ni wazo nzuri. Tutajaribu kutafuta wadhamini kwa sababu hizo zote inatakiwa kuwa na wadhamini ambao wanaweza kaweka nguvu kufanikisha vitu kama hivi, kuungana na bendi zingine za Tanzania itakuwa nzuri sana. Siona wenzetu wanavyofanya. Nandy huko anaenda na wenzake, Diamond anaenda na wenzake. Umeona, sisi pia tuwatakia, lakini yote kwa yote pia itabidi kupambana pia, kukaa kwenye ramani, kurudisha rudisha zio nguvu. Sio mimi binafsi, sio mimi peke yangu, hata bendi zingine wanatakiwa wapambane ili vitu virudi kwenye ramani, hata kama ni ngumu, lakini lazima kupambana kuzirudishe, kutafuta njia gani za kupita, mradi huko kwenye ma YouTube views tazieleweke, ma stream huko kwenye ma TikTok, mzunguko iwe kidogo ya maana. Yeah, nafikiri tutafika tu siku moja pia tutakuwa na festival ya watu wa bendi. Yeah. Huu ni mziki, sawa? Hiyo ukiimba zouk, ukiimba reggae, yote ni mziki. Unajua mimi ni mwanamuziki. Mimi sijaona kama lazima nikae niimbe style moja ya music, hapana. Mimi kuimba Bongo Flava pia inaniongezea watu wengi sana. Kuimba na wasanii wa Bongo Flava imenisaidia vitu vingi sana ambao huwezi kuelewa kwani kama hujafanya utafiti. Mimi nimeimba na Ali na Garamia, nimeimba na Ommy Dimpoz, nani kama mama, nimeimba na Zoro Usilie, nimeshirikishwa na wasanii wa Bongo Flava kina Joe Makini. Unakuta watu wa hip hop ambao hawana mood na muziki wa dance tayari wanakuwa mashabiki zangu. Mimi nahitaji kuongeza watu. Naimba na Rosa Ree. Kuna watu wanamzimia Rosa Ree, hawana muda kusikiliza muziki wa dance. Baada ya mimi kuimba na Rosa Ree, pale pale na kwa shabiki yangu. Ah, Bella kapita vizuri na kwa shabiki. Huwezi kwa kwamba wewe ni mwanamuziki ndio uimbe style moja miaka yote. Hii haiwezekani. Na hivi nimesema napambania muziki ya rumba, haijalishi kwamba sitaimba na wasanii wa Bongo Flava, hapana. Hapana. Na ngoma na Sarafina ambayo natamani watu waliipenda sana. Na Rosa Ree ni nani, Sarafina ni wasanii wapya ambao wanakuja kwenye game. Ana watoto 2000 wanampenda. Wanavyoona mimi nafanya nao kazi na mimi pale pale unakuta mtoto mdogo alikuwa hajawahi kufuatilia Yako Wapi Mapenzi, ananipa attention. Pale pale ananipa attention. Anakuja kwenye show ile asikilize ile ngoma niimba na Rosa na Sarafina. Muziki sio tu ukae upande moja. Na haijalishi kama mimi nikiimba na wasanii Bongo Flava, oh nimeacha bendi, hapana. Na nawaahidi kwamba, nawaambia kwamba na mangoma kibao tu na wasanii Bongo Flava. Hii zipo tu. Bado sijaachia. Sio kwamba sitazitoa, nitazitoa tu. Naimba huko na nitaimba huko. Kama Fally anavyofanya. Sio unaona Fally anavyofanya. Fally anapiga huko, anapiga huko. Ndio inasaidia afanye mashow makubwa. Ukibeza upande moja, sitatuma watu wafanye kama mimi wasanii wa dance. Mimi najiongelea kama mimi. Sioni kama sahihi nikae tu upande moja ning'ang'anie kwamba niimbe tu rumba peke yake. No, ikija msanii wa hip hop Fid Q ataka nimpigie chorus nitapita. Akija sui nani msanii mpya anasema nipigie chorus nitapiga. Au mimi nikiwa na mdundo fulani nitajika wasanii wa hip hop nitawaleta. Ni kuongeza tu mashabiki. Lazima uongeze mashabiki tofauti tofauti. Yeah. No, hata hivi sio kama ngoma zangu hazipigi. Kwa mfano hii unajua rumba ni muziki ambao wataalamu wa rumba wengi wanapatikana Kongo. Sawa.
Wataalamu waimba rumba wengi ni kutoka Kongo. Kwa wale wasanii washirikisha ni wengi ni kutoka Kongo. Na pia sio kwamba Kongo muziki yangu haipigi. Kongo muziki yangu inapigwa tu, hata hizo za Kiswahili. Hizi za Kiswahili hivyo hivyo zinapigwa na watu wanajua Christian Bella. Umeona? Kongo inapigwa. Nimeanza na volume 1 kwa sababu volume 2 kuna baadhi ya vitu hazijakamilika bado. Umeona? Kwa hiyo nafikiri sio muda mrefu pia mwakani nitakuwa Kongo kumalizia yale vitu ambavyo hajakuwa tayari. Kwa sababu kuna masebeni zingine lazima zipigwe kule. Kuna wataalamu sana za sound za kupiga seben kule. Kwa hiyo kuna ushirikiano fulani nafanya pia na watu wa kule. Kuna wengine hawajamaliza bado kuimba, hawajaimba bado. Kwa hiyo niliona kuliko nisubiri, niliona ni vyema tusiache gap sana. Unajua tumekaa sana, tunaacha gap sana, ndio maana sometimes tunayumba kwa sababu ya kuacha gap muda mrefu sana. Tunafanya muziki ya kusikilizia, unaachia ngoma moja unasikilizia. Of course tuna majukumu sometimes to make busy, lakini unajua unavyo gap zikiwa zinazidi sana ndio vitu vinakuwa vina delay, vinaonekana kurudi na kuwa kama tena unaanza kujianza upya. Niliona kwa nini tusiende, chapa iende, chapa nyingine iende, huu muziki paka irudi lazima tuishindilie, lazima kuikazia, lazima kulete, yani hamna no, lazima iwe non stop mpaka watu wazoee. Inatakiwa kujituma, inatakiwa vitu vingi sana. Alafu sasa hivi muziki imekuwa kazi ngumu sana, kwa sababu sasa hivi muziki ya haendi kwenye nguvu ya umma kama ilikuwa zamani. Unaweza kutengeneza ngoma bila promo ikaenda yenyewe. Sasa hivi muziki imekuwa kazi ngumu sana. Ndio maana hata wasanii wengi unakuta wanafanya ngoma mzuri haiendi kwa sababu labda hawana uwekezaji mzuri. Leo hii ngoma paka iende watu wanaweka hela nyingi sana. Unakuta ngoma moja unaweza kutumia hata milioni 10, milioni 20 kupush ngoma moja tu. Hata wenzangu wanafanya Bongo Flava nafikiri kama mnajua wanaweka pesa sana. Kuanzia productions wanahakikisha video hiyo mtu anaweza kutumia milioni 20, milioni 30 kwa ajili ya tu video tu. Afani hivi kwa ajili ya kujifurahisha, anafanya ili vitu viende. Kuna uwekezaji mkubwa sana sasa hivi inatumika kwenye music ambao sio kama zamani. Umeona? So huu muziki inahitaji vitu vingi sana. Kwa upande wa muziki wa dance bado tuna kazi ngumu sana ya kuinvest. Bila kuinvest, kuweka nguvu kwenye hela, itakuwa ngoma zinaishia kwenye magroup, ngoma ifiki inavyotakiwa. Nashukuru sana ngoma ya kwanza tumeachia ya album inaitwa Utaniua. Inafanya vizuri sana kwenye digital platform. Ukiangalia views za rumba ambao sisi tumepata kwa muda mfupi sana kwenye YouTube, haijawahi kutokea. Ingia kwenye TikTok, angalia challenge za watu. Sasa hivi ndio tunaenda hivi sasa hivi. Sasa hivi hamna eti mshikaji asikakusikiliza, hapana. Sasa hivi itakiwa watu, yani digital ndo zinasema matokeo ya watu wamepokeaje ngoma. Kuanzia viewers, unaenda kwenye TikTok unaanza yaidanganye, wanakuonyesha wangapi wanajisnap ngoma, wangapi wanacheza challenge ya ngoma yako. Ukiona hilo Utaniua bro, hatari sana. Ina videos nyingi sana, nafikiri inaenda karibia 10,000 kwenye TikTok ya watu ambao wanajishoot kuimba ile ngoma kwenye mataifa mbalimbali, ambao kwenye historia ya muziki ya dance haijawahi kutokea. Ukiingia kwenye streams za Spotify, iTunes, sehemu zote, kwa sababu mimi situmii mtu kwamba nimetoa MP3 yangu nisikilize, hapana. Mimi natuma link ya kuingia Spotify, iTunes, YouTube. Hatutumiani ngoma kama zamani, kama uchukua nyimbo yangu nisikilize, hapana. Link inatumwa ili tuone mauzo inaendaje. Kwa hiyo utaona kabisa kwa upande wetu matokeo, yani majibu yanakuja mazuri. Hata hizo audio tumepost sasa hivi unaona matokeo mazuri kwa muda mfupi. Hii audio tayari na 1000, hii audio na ngapi? Lakini unaweza kaangalia video zingine za dance mpaka ifikishe hata viewers 1000 ya video kabisa. Inaweza kachukua hata miezi 6, 7, hata 1000 kufika ni ngumu. Unashangaa 100, 200, 300 mpaka ifike 1000 ni ngumu sana. So mimi nafikiri mimi binafsi nina nafasi nzuri sana kuipambania muziki, kwa sababu naona watu wengi wananifuatilia, wananiangalia, wana support, lakini haishi hivi. Sasa hivi muziki inahitaji kuweka nguvu, bado inahitaji kuweka nguvu, bado inahitaji kupambana, bado tunahitaji msaada pia za media, ma DJs. Ma DJs wengi hawana mood sana za rumba. Ma DJs wengi, mimi nasema kweli, kuna vipindi vya rumba ni vichache sana kwenye media. Generation hawana mood sana, hawana ile, wanataka midundo zingine kama za nje.
Tunaomba nafasi pia ma DJ wajaribu kuangalia mziki mtamu ambao ya rumba, ambao mziki mzuri sana. Watupe sio nafasi pia za kuipromote kama wanavyo promote midundo za South. Unaelewa? Kwa hiyo tunahitaji sana kutumia nguvu ya ziada ile kuenda kusogeza huu mziki isogee. Hii swali ngumu sana. Hii swali ngumu sana, huwezi kuwapangia watu maisha. Unajua huwezi kupangia watu wafanye nini. Nafikiri ni mziki, kila mtu lazima yeye mwenyewe. Unajua mziki lazima wewe mwenyewe nafsi yako wewe inakuambia vitu. Lakini anza kuwashauri watu kwamba wafanye nini, hii itakuwa ngumu. Naweza nikasema kitu kizuri, wale kwa wengine wakachukulia kwa vibaya, anataka kutufundisha. Sidhani kama na kitu kuwashauri zaidi ya kuambia tu tupambane, kwa sababu wasijidanganye, tupambane. Moja tu ambao naweza nikasema sio ushauri, ni kupambania mazoea, kuzoesha mapromota kufanya show za bure. Kufanya show za bure isiwe kama ndo identity ya bendi. Hata mimi kuna sehemu zingine naenda inaweza kwa show ya bure, lakini haiwezi kuwa 3 au 2 kwenye show 100. Labda yule mtu kaamua kufanya promotion ya uzinduzi yake. Nataka niweke sawa kwa kusema mbona kwani yeye hajawahi kufanya hivyo? No, mimi kwenye show 100 inaweza katokea. Nasema kwenye show 100 inaweza katokea show 2 3. Labda kuna mtu anafanya shughuli fulani hivi, anataka a boost kitu labda sehemu eneo lake, labda kuna kitu fulani hivi amefanya kufurahisha wateja wake, ndio inaweza katokea. Hakuna kama msanii ambaye anasema kama afanyagi show za nani za mlango bure, inatokeaga, zipo, lakini isiwe kama identity, isiwe kama identity kwamba bwana chochote kinachokuja pale naenda kupiga sehemu najua ni mlango ni wazi. Hiyo ndio mbaya. Nafikiri hiyo ndio inafanya muziki isiwe na thamani. Kwa hiyo hiyo tu kitu kwa watu wa bendi itabidi wazingatie sana. Wazingatie sana. Kuna vitu vingi vya kushauri, lakini zingine ukisema itakuwa kama na wakosoa, lakini vitu vingi sana, kuna mapungufu mengi sana. No, lakini sidhani kama kila kitu ni kuongea tu. Yeah, kuna vitu vingi. Hii nyingine ibora tuache.